Moja kati ya majanga ambayo yalilikumba taifa hapa mkoani Dar es Salaam ni moto ambao ulikuwa umewaka pale katika soko la Kariakoo. Of course, Watanzania wamepoteza mali sana sana sana. Sasa wasanii ambao walikuwa kwenye tour ya Nandy Festival wakaona no, sisi wote ni Watanzania, kwa pamoja we have to say something, na ikafika time ikawabidi watoe pole kwa Watanzania na wahanga wa ili tukio la moto. Kupitia CLOUDS ya Clouds TV, hizi ni pole za wasanii hao.
Kama unavyojua umuhimu wa soko letu la Tanzania, ni soko ambalo soko kubwa na soko ambalo linatuletea bidhaa tofauti tofauti. So mimi napenda kuwapa pole wa Tanzania wote na watu wote ambao wameguswa na janga hili kama mimi nilivyoguswa.
Kiukweli kama msanii na kama raia wa Tanzania nimeguswa sana na suala lililotokea kwa ndugu zetu wa Kariakoo, wafanyabiashara wa Kariakoo, kuungua moto kwa soko la Kariakoo. Kiukweli imeniuma na imeathiri watu wengi sana, kwa sababu soko la Kariakoo halisambazi bidhaa hapa tu, linasambaza mikoani, linasambaza mpaka nje ya nchi. So ni kitu ambacho kimerudisha nyuma watu wengine na ni kitu ambacho pia kimetugusa hususan wasanii na raia wengine. So ningependa kuwapa pole watu wote ambao limewakuta janga kama hili na Tanzania nzima kwa ujumla.
Unaweza ukaimagine tu jinsi ambavyo watu wengi wamepoteza biashara zao, mali zao, lakini pia kwa sehemu kama ile ambayo tunaiamini ya soko la Kariakoo kuweza kuungua moto, kwa kweli ni pigo kubwa sana kwa taifa. Tunaiomba sana serikali iendelee kuangalia, kuchunguza na kujua nini chanzo cha haya yaliyotokea, lakini pia kikubwa kuendelea kuwasaidia wale wafanyabiashara ambao malighafi zao na kila kitu chao kimeharibika katika soko kuu la Kariakoo. Huu ni wakati wa Tanzania kuendelea kuwa pamoja sana bila kuangalia itikadi zetu, vyama vyetu, tusimame pamoja kujaribu kuangalia jinsi gani itawasaidia wale wafanyabiashara ambao malighafi zao zimepotea.
Tunatoa pole sana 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 kwa wahanga wote waliopata matatizo ya kuunguliwa Kariakoo. Tuko pamoja na nyinyi kwa sala, tuwe wavumilivu. Najua ni janga kubwa sana la kitaifa. Tunatoa pole sana kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wamekuwa affected kwa namna moja au nyingine. And pia tutoe pole kwa watu wa Morogoro pia kwa kuunguliwa. Pia tunatoa pole zetu za dhati kabisa. Tuko pamoja kwa sala, tunaomba tuwe wavumilivu na tumtangulize Mungu mbele katika kipindi hichi kigumu.